Bwana, baada ya dakika 90 kutamatika, mimi niko na mashabiki wa Simba Sports Club wana huzuni na kile ambacho kimetokea hii leo baada ya kushuhudia mchezo. Bwana, pole kwanza ne.
Asante.
Mbona majonzi tena ndugu yangu?
Sijajua sura yangu nitaiweka wapi.
Utaiweka kwangu.
Sielewi kwamba sura yangu malaika nitaiweka wapi.
Niambie malaika.
Nilitoa ahadi kubwa sana kusema nikifungwa mara 6 mfululizo na ama Simba naenda Yanga.
Siwezi kwa
Sasa sijui sura yangu mimi naiweka wapi.
Baba utaweka hapo hapo.
Sijaelewa kwa nini Simba tunakubali kufungwa mara 6 mfululizo.
Hatujakubali.
Hii ni fedha, hii ni aibu. Sielewi kocha Fadlu.
Koza koko.
Sielewi kocha Fadlu. Falsafa yake, anakubali kufungwa na mtani wake mara 4. Anakubali kufungwa mara 3 mfululizo. Wakati wote wamefanya usajili msimu huu. Lakini ukiangalia uzoefu wa Fadlu, uzoefu na kocha wao ambaye ni mwigizaji, ni vitu tofauti. Lakini mwisho wa siku tunakuja kufungwa goli moja na Yanga Afrika tena. Inauma, inauma.
Zembe.
Lakini nikiangalia mpira ulivyochezwa, huu mpira Simba tumeumiliki, lakini bado Fadlu ana matatizo. Tuseme tu kweli.
Tena
Maana kuna nafasi ambazo kuna wachezaji hesabu zake kazifanya ziko sawa. Tayari Simba tumeshapoteza mchezo. Anamtoa Mngariba Mpanzu, anamuingiza mtu mwingine ambaye haeleweki. Kuna wachezaji tayari wameshachoka hapa, tumeona kifaa kile Kibu Denis, akina Jean Ahoua, lakini hesabu hizo hazifanyi. Selemani Mwalimu tunamfahamu ni miongoni mwa wachezaji bora sana, lakini leo hii Selemani Mwalimu anakuja kumtoa DC Mukwala ambaye alionyesha bado ana energy ya kutosha kule mbele. Alikuwa anawasumbua beki muda wote wakati wote. Baada ya kumuongezea energy nyingine akaenda kutoa energy, akaingiza energy.
mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Wakati uliokuwa ukiendelea kuzungumza hapa, hayo mafataki ya ndani unapokuwa unayasikia, unajisikiaje ndani ya moyo wako?
Mimi sijasikia. Kama wewe umeyasikia sijui. Naomba mwandishi wa habari usinipandishe vitu ambavyo haviko sawa. Haya mafataki umeyasikia wewe. Mimi nazungumza juu ya mchezo uliotokea. Nazungumza maumivu ambayo niliyopata. Sijajua mtaani kwangu itakuwaje. Sawa, lakini Fadlu ifike pahala Fadlu aangalie kikosi namna kupanga.
Moja kwa moja unamlaumu nani?
Na mlaumu kocha Fadlu cha kwanza kwa sababu za msingi. Alikuwa na sababu ya Nabi Kamara kuanza namba 3. Alikuwa na sababu ya msingi zaidi ya Mlingo kukaa namba 3 na Nabi Kamara kukaa namba 8. Alikuwa hana sababu ya hao ndio takiwa kaa hesabu ni hizo.
Lakini mlimsifia sana siku ya Simba Day.
Tulimsifia nani?
Nabi Kamara.
Tulimsifia Nabi Kamara na nakwambia hakupaswa kukaa namba 3. Simba Day Nabi Kamara kama unakumbuka vizuri alikuwa amekaa namba ngapi? Namba 8. Na amecheza mpira mkubwa sana. Hata leo umeona baada ya kukaa namba 8, angalia dimba lilivyotulia. Maana yake nini? Fadlu katika upangaji wa kikosi hapa kuna changamoto. Lakini tukienda kule mbele tunaangalia bado wachezaji wetu kama Kibu Denis. Kibu Denis anakosa goli la wazi. Kwa sababu gani? Mpaka leo Kibu Denis misimu inaenda bado ana utulivu katika swala la finishing. Simba leo tusingefungwa. Tumefungwa kwa sababu ya uzembe. Kwanza uzembe kabisa wa kocha, wa pili uzembe wa wachezaji. Wameshindwa kutumia nafasi. Nafasi takriban 5 za wazi. Sawa, Kibu Denis amekosa nafasi moja. Lakini pia tukimwangalia ndugu yetu ambaye Kapombe amekosa nafasi. Kuna mtu kaingia tena Maema amekosa nafasi. Yaani katika nafasi ya umaliziaji sisi Simba bado tuna changamoto sana.
Malaika mara sita mfululizo itoshe kusema ya kwamba hivi sasa Yanga imeinulia mikono na basi tena hamuiwezi.
Nasema hivi, atakayenichukia nichukie. Sisi Simba kwa Yanga Afrika sasa hivi hakuna mwana Simba yote ambaye anaweza kunyanyua kwapa na kusema eti Simba tunaweza tukapishana Yanga Afrika. Ni uongo.
Inatosha tena.
Narudia kusema hivi, yeyote wa Simba atakayechukia nichukie. Sisi Simba hatuna uwezo wowote ule wa kushindana na kupishana na Yanga Afrika kwa sababu za msingi. Kama yupo aniambie.
Hatuna, yupo.
Sawa, kwa sababu za msingi. Kwa sababu za msingi.
Mimi hapa nipo.
Ngoja.
Una hoja.
Tumecheza ngoja ndani ya mechi 6. Misimu mingapi? Misimu hili. Huu msimu wa 3. Uongo uongo.
Nipe jibu, mimi najibu.
Sawa. Kocha aliyotoka alifukuzwa, alifungwa. Amekuja Fadlu mwaka jana. Mechi zote kapigwa, hata saa hajatoa.
Naomba
Na msimu umeanza na pia anakubali kupigwa tena. Sasa sisi Simba tutasingizia kusema nini? Kamati ya ufundi.
Mimi najua.
Wewe kiasi ufundi wao tu.
Mimi najua.
Tunasema hivi.
Kwamba Simba inatosha, Yanga shikamoo. Na unajua kusema Simba inatosha, Yanga shikamoo. Mtani tumemkubali.
Unaona Yanga wamewazidi wapi haswa Simba Sports Club?
Ngoja, umesikia? Umesikia? Kwamba kufungwa haikatazwi. Nchi, umesikia? Ngoja, nchi ni Simba na Yanga. Unaweza kuchukua makombe yote, lakini usipomfunga Yanga, usipomfunga Simba, bado thamani hakuna. Hawa watu wanaongea hata huko mtaani, kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye vijiwe vya drafti, hatuongei kwa sababu tunafungwa kila siku.
Bwana, kwa kumalizia, mnadhani Young Africans walikuwa bora wapi haswa wakaweza kuwazidi nyie hii leo na wamefanikiwa kuondoka na alama tatu?
Da Yanga Africa leo ubora wao mkubwa zaidi ulikuwa kwenye swala la utulivu wa finishing basi. Hawana issue nyingine. Yaani kwenye utulivu wa finishing ndio Yanga ametuwini, na ndio maana imetupelekea kwamba amepata goli moja, nafasi kama zile zile Simba tumezipata. Sawa. Kwa hiyo sasa tunasema Yanga Africa utulivu wake wa wachezaji wake, aina ya wachezaji wake, sisi huo umefanya maendeleo. Simba tumeshindwa kuwa watulivu.
Bwana, inatosha sasa kusema ya kwamba Young Africans ni bora zaidi kuliko Simba Sports Club.
Sahihi. Sahihi kabisa. Sahihi. Yanga Africa ni bora. Ngoja atakaye kataa hapa aseme kwa nini basi kama sio huyu aseme.
Anasema ni kwa nini? Kwa sababu ni moja. Uchawi, bila uchawi Yanga sio bora.
Kwenye kutufunga.
Bila uchawi Yanga sio bora.
Kwenye kutufunga.
Mimi nilikuwa kule naona majini live. Naona majini kwenye upande wa Kamara. Kibu Denis anakosa majini, anapangua mpira. Mimi si nimeona.
Sasa
Ni majini, uchawi, mimi nimeona.
Yanga Africa hadi akitufunga mara 100 Simba hawezi kumwambia shikamoo.